Habari ndugu mpenda mtazamaji wa Bienve TV, kwa majina naitwa Shakazulu Mina aka Mbuyaga, na huu ni muda wa kile kipindi chetu cha maisha na maendeleo. Katika kipindi cha maisha na maendeleo nimezungukia sehemu za pande za zoni ya 9 ambapo ni road kabisa, ambapo wanafanyia biashara mbalimbali, haswa pana jina maarufu kama Bata, eh? Bata, yes. Kwa hiyo nimekumbana na vijana wawili hapa ambao wanafanya kazi za kuuza vitu tofauti tofauti kama mnavyoona hapa, lakini siwezi nikazungumza mengi zaidi, acha niwapatie nafasi pia wazungumze labda ni vitu gani ambavyo wanaviuza, na watatuambia pia ni mafanikio gani ambayo wanapata na changamoto zipi ambazo waoga wanakumbana nazo. Karibuni sana. Ya, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, unaweza kujitambulisha na kuambia ndugu wapenda watazamaji labda ni kazi zipi ambazo mnazifanya hapa?
Mimi kwa jina naitwa Bosco Mkali. Hapa tunajishughulisha na kufanya biashara za electronics. Tunauza TV, tunauza battery, tunauza simu, tunauza protector, tunauza na cover, tunauza flash. Maana yake nazungumzia vitu vyote vya electronic. Ukija hapa unapata kwa vunja bei.
Iko vunja bei yani. Kweli kazi ambayo mnaifanya tunajua siku zote waga kazi inakuwaga na changamoto zake. Labda mnaweza kutuambia changamoto gani hasa waga mnakumbana nazo hapa?
Changamoto tunapata tunakumbana kutokana na wateja wetu wanaotuzunguka. Unajua mazingira yetu hapa tunauzia watu wa design tofauti.
Sawa sawa.
Tunauzia kabila ya Kikongo, tunauzia Warundi. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kanunua kama ni simu, akishanunua ile simu anaondoka nyumbani, kufika nyumbani baada ya siku mbili anarudisha, unasikia eti simu nimekuta haiwaki, mara haifanyi kazi. Kwa hiyo tunalazimika tena kumbadilishia kutokana na nini? Na jinsi tusivunje uteja.
Mteja. Nilikuwa tunataka niulize hivi, waga mnatoa ile risiti alafu na kuandika labda muda wa kupima ile bidhaa ambayo ameichukua?
Muda wa kupima bidhaa zetu kwa sababu tunakuwa na guarantee ya muda mdogo kama siku 3 au siku 4. Kwa hiyo baada ya hiyo siku 4 ukirudisha hatuwezi kujua kama wewe ndio umeharibu au kitu kimeharibika dukani kwetu. Iko hivyo.
Sasa ningependa nijue, na watu wengi waga wanajiuliza kwa nini nyie wauzaji wa bidhaa tofauti mnakuwaga na bei tofauti. Kwa mfano kuna simu aina fulani hapa naweza nikaulizia nikaambia bei hii, lakini nikienda sehemu nyingine naambia ni bei tofauti. Kwa nini mnakuwaga mnapishana katika huu mzunguko wa kuuza kwenu hizi bidhaa? Inakuwaje mnapishana ya ki
Unajua baadhi yetu yafanyia kazi hapa kuna wengi madalali wengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo dalali akishapata mteja lazima ampandishie bei, lakini ukifika kwetu sisi ambao ndo wauzaji kabisa bidhaa hizi halisi utakuta tunakupunguzia bei mpaka yani kiwango kabisa cha chini kabisa.
Ina maana kuna madalali, kwa mfano unamwachia ama unampatia muda akauze yeye, baadaye anatafuta cha juu, si ndio? Ndio unamaanisha?
Kuna tabia ya barabarani hapa, mtu anakuwa yuko barabarani pale anamnasa mteja, akishamleta dukani, kwa hiyo anamuuzia yeye, kwa hiyo akishamuuzia yeye bidhaa kidogo inapanda bei, lakini ukijifia kwa vunja bei wenyewe hapa duka letu hili hapa unauzia vitu kwa bei rahisi sana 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 sana.
Sawa. Mtu mkubwa. Asante sana. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini vile labda kama ni bidhaa nahitaji wewe kwako, hebu vunja bei, unaniambia kiasi fulani, baadaye mimi nakwambia hapana, hiyo pesa mimi sina, labda na hii, lakini na wewe pia unashuka. Kwa nini msitenge kwamba labda hii bidhaa inauzwa ni bei hii moja kwa moja bila kushusha ama kupandisha? Mtu akija ajue kabisa hii ni ngapi ni ngapi.
Kitu ninachokiamini ni kwamba biashara ina maelewano, biashara ni mazungumzo, na biashara siku zote ni kuelewana mteja jinsi gani anavyokuja.
Sawa.
Watu wote huwezi kujua kama wana pesa za kulingana au vipi, lakini mtu anapokuja kwenye duka lako ni maelewano sasa kwamba mimi na bei kadhaa, hapana bei hailipi. Mnazungumza mpaka mnafikiana kiwango cha mwisho kabisa, unakuta mmezuiana hivyo, ni bila hata ugomvi tuseme.
Lakini akijitosa kwa ile bei wewe ambayo ungependa umuuzia, na akijitosa kidogo huwezi ukapunguza. Labda ni simu tuseme 150,000, lakini umemwambia kwamba ni 200,000, baadaye yeye akasema ni 180,000. Utazichukua zile pesa ama utashuka mpaka ile bei ambayo ni halisi, labda ungeuzia ya 150,000?
Sasa inatokana na kama nilivyosema kwamba mteja, unajua mteja, kuna mtu anakuja kukuungisha kila siku. Hasa yule mtu lazima uko tayari kuingia kwenye hasara ili kidogo tu simpoteze yule mteja.
Uteja yani, sababu ni mtu umezoeana, akitaka kitu anakuja kwako, wakati mwingine akuletea mtu.
Yaani sisi duka letu tunathamini sana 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 kitu kinaitwa mteja.
Uteja.
Pokea simu.
Mnathamini tena mteja, si ndio?
Tunathamini mtu anamta mteja, mteja ni mfalme kwetu, duka la vunja bei.
Sawa sawa. Na nauza bidhaa tofauti kama ulivyoongea, lakini labda ungezitaja ningepata swali jingine la kuuliza hapo.
Nani?
Tunauza biashara tofauti kama nilivyosema, tunauza simu, tunauza betri, tunauza sola, muuza shapokea mzigo.
Boda boda Fadhili Mateo.
Tunauza sola,
Ameshapokea mzigo.
Na TV.
tunauza TV, tunauza inverter, kila kitu tunauza hapa na betri tunauza.
Asubiria dakika ngapi? 5 tu. Bosco mpigie.
Kwa hiyo umesema kwamba mnakuaga na guarantee ndogo sana kama ya siku 3. Mfano mtu amechukua TV kwa siku 2 na kutesti hapa ni testi kaka, si ndio? After 2 days amerudi tena labda nani TV haiwaki pale kweli, na ukiangalia bei yake ni gharama kidogo. Kwa hiyo sijui kwamba utakuwa radhi sana kupokea ule mzigo ili umbadilishe mwingine tena.
Kwa sababu sisi tuwathamini wateja na tuko hapa kwa sababu ya wateja wetu. Sisi tunachokifanya ni kwamba tukiona kwamba tatizo labda limeleta sintofahamu kwamba tumetoka hapa tumemjaribia kama TV na waka, ameenda nyumbani kwake ashakaa karibia siku 3 siku 4
Sawa. Nimesema before. Yaani kama guarantee ilikuwa ni siku 3 Sasa siku 2 ile screen imekataa kuwaka.
au kabla ya siku 4.
Akirudisha mtaipokea.
Akirudisha sasa, hapo ndo tunaingia kwenye makubaliano yetu na mteja wetu kwamba tuchukue nusu, tunagawana hasara kwa kifupi. Tunagawana hasara kwenye matengenezo.
Mnagawana sawa. Lakini guarantee kwa inasema ni siku 3, lakini hapa ni siku 2. Ina maana alikuwa bado na haki. Alikuwa bado na haki sababu siku zile hazijapita. Ila kifaa amepeleka kimeharibika hivyo amerudisha, inakuwaje mnabadilisha kwamba labda mgawe hasara?
Nilikuwa sijakuelewa vizuri ndugu mtangazaji.
Ni kweli.
Tunazungumzia kwamba kama ni kabla na ni kabla ya muda tunambadilishia mteja wetu kabisa.
Ndio muda si kabisa. Na ni screen kabisa ya gharama unakubali.
Uhakika, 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 uhakika.
Umeshakumbwa na hilo tatizo kweli?
Tatizo hilo ni nyingi sana. Hizo tatizo ni nyingi sana, lakini
Ila mara nyingi waga inatokea kwa bidhaa gani haswa?
Tunaangalia namna ya
tunajaribu jinsi gani ya kuserve, tuna serve biashara.
Nasema hivi, labda mara nyingi ishatokea labda kwa bidhaa gani haswa ambapo waga hilo tatizo linajitokeza, amepeleka muda kidogo amerudisha kwa simu, kwa screen, kwa chaji, kwa simu.
simu.
Mara nyingi ni kwa simu na TV, mara nyingi TV na simu.
Waga inajitokeza na simu ndio mara nyingi.
Ndio mara nyingi ya.
Na kuitatua waga mnagawa hasara ama kabla ya siku zile ambazo ulizompatia basi unamrudisha.
Sasa hapo ina depend, yani hapo inatokana na jinsi gani mteja mwenyewe amekuja. Mteja kama ametuungisha sisi hapa na mteja wetu kila siku, kama ni before au ni after, tutajua jinsi gani tutazungumza naye mteja, lakini najua mteja hawezi kuumia kishafika kwenye Vunja Bei Electronic.
Sasa kuna jamaa hapa kidogo ningependa na yeye pia ajitambulishe na wapate kumfahamu pia.
Ya, kwa majina naitwa GM Vianney. Jina la kijiwe hapa najulikana kwa jina la Mandevu.
Mandevu mtu mkubwa sana. Kirosi. Na swali labda ningependa kuuliza Mandevu, na maana kuna msemo waga kitani unasemwa sana kwamba kuhusu hizi simu ndogo ndogo, sawa? Mtu amenunua simu ndogo lakini anapoenda nyumbani kuchaji anaona ni full charged kabisa. Lakini ametumia hata siku moja haijaisha, anaona ile betri charge yote imeshuka, na kusema kwamba labda amepewa betri mbovu ambayo sio original. Kwa hiyo inatokeaje mtu labda ananunua simu na betri anapewa ni mpya kabisa, haswa zile hata zikiwa kwenye box? Kuna zile box unakuta zimefunguliwa, kuna zingine anachukua labda hazipo kwenye box kwa sababu mnatangaza bidhaa mkishaitoa kwenye box. Kwa hiyo huyu mtu utamlinda vipi labda ili asione kwamba umempatia betri mbovu, na inatokeaje mpaka mtu anasema alipewa betri mbovu haswa kwa zile simu ndogo ndogo?
Kwa hizi simu ndogo ndogo, simu kwanza, simu tunauza simu ambazo ziko kwenye box. Simu mteja tunamfungulia simu, anaona betri, kila kitu, charger kiko kwenye box, tunamfungulia tena kabla ya kutumia tunampa maelekezo. Unajua hizi simu yule moto na ule umeme unakuta kwenye betri, yule moto hauna nguvu.
Hauna nguvu.
Ndio maana tunawaambia bwana, hii betri, hii simu itumie kwanza, alafu ikifika kwenye percent fulani kama percent 15, unaichaji ili uingize moto ambao una nguvu.
Uchaji.
Sasa mteja akipeleka simu akiona kabla ya simu haijaisha au saa ngapi moto unaisha, anasema eti umeniuzia simu mbovu, lakini sio mbovu.
Mbovu sana.
Watu wateja wazoee kwamba ile moto unakuja na simu sio moto ambao una nguvu, inatakiwa kwanza utumie, ukiisha alafu uchaji. Ndo gisi tunafanya kama kwa hizi betri za sola. Hizi betri za sola zinakuja na moto.
Sawa.
Hizi betri za sola zinakuja na moto, Hizi ndogo ndogo.
Hizi hapa. Sawa.
Hata na hizi kubwa zake kama N100, N40, N55 hivyo.
Sawa.
Sasa inatakiwa ile moto utumie kwanza. Ukipeleka moja kwa moja kwenye chaji, hii betri inakuja na moto ambayo uko kwenye volt kwenye 12 hivyo.
Sawa. Voltage, Sawa.
Yaani betri ambayo imejaa moto inakuwa kwenye 13.
Kwa hiyo sawa.
Inatakiwa sasa ile volt 12 uitumie kwanza.
Ni kwanza ndo uchaji baadaye.
Alafu ndo uchaji baadaye iingize moto ambayo una nguvu.
Na maana ukichukua hivi hivi basi hii imejaa, lakini unaenda kuchaji tena imejaa tena, unaongezea.
Sasa unaongezea inachemuka faster.
Kwa hiyo
Sasa mteja ndo tatizo tunakumbana nazo. Mteja anakuja, bana, umeniuzia betri nimetia kwenye chaji baada ya dakika 15 imechemka.
Imechemka.
Sasa umeongeza moto ambao kuna moto ulikuwa na moto iko furo.
Ilikuwa na moto, ulikuwa full.
Sasa inatakiwa kwanza utumie ile moto, utumie alafu uingize moto mwingine ndo uchaji.
Tumia kwanza, baadaye ndo uchaji.
Ndo hivyo.
Lakini na hili swala labda mtu amenunua simu na baadaye labda ametumia, lakini kuna wakati inajizimazima kutokana na betri, lakini akichange mambo safi. Inatokana na nini? Na wakati unasema kwamba amechukua kwenye box na betri inakuwa kwenye box.
Da, sasa hapo hiyo inatokea mara mingi bro, hapo sijui nisemeje hapo.
Yeah, ishatokeaga. Mimi mwenyewe nishakuwa. Ama
Sasa najua hivi ni vitu vya mzungu, mzungu yeye ndo anatengeneza. Sasa hivi vitu hapo sijui nisemeje tu.
Sasa kitu kingine ningependa kuulize, unautofautishaje hii betri useme ni original na nyingine sio original na wakati zinafanana?
Hizi betri kutofautishana, kwa mfano hii ni Zuni, hii ni Zuni, tunaona hii ni ina rangi ya kijani, ipo nyingine hii nyeupe.
Ya kijani sawa. Ni zuri na tena ni zuri.
Sasa zote ni Zuni.
Sawa.
Sasa hapa utofauti ojini hii hapa
Unaonaje sasa ubora wake mpaka unasema utofauti unauonaje?
utofauti uko kwenye matumizi. Hii iko imara kuliko hii. Sasa zinalingana, lakini hii kutunza moto, hii inatunza moto kuliko hii.
Aje sasa ndio ningependa wakati zinalingana na voltage zake zinalingana. Na bei zinalingana bei.
Unaona? Bei ziko tofauti. Hii tunauza zinalingana, lakini unajua material.
Mbona zinalingana?
Yeah, material unaweza ukakuta material ziko
Ama ni vile mnasemaga toleo mpya la zamani?
sasa ndo hivyo, hii ndio toleo mpya unakuta iko imara, hii nayo ni toleo ya zamani.
Kwa hiyo toleo mpya inakuwa na bei kidogo kuliko toleo la zamani. Kwa hiyo tuseme labda na masoko kule ambapo mnalangua mzigo huu inakuwa na utofauti pia.
Utofauti unakuwepo kidogo.
Nakuwepo eh? Aha. Na swali jingine huwaga watu wanauliza sana kuhusiana na vijana wale ambao wanaita watu wa bata. Njia nyingine sijui wanahitaji madalali wale.
Madalali.
Kuna wakati mwingine wanavurugia ninyi ambao mnakuwa na shop. Kule mtu analalamika kwamba ameuziwa ni na kitu wanauzaga na vitu vipya, inaonekana labda anachukua kwenu afu anauzia pale. Kwa hiyo unakuta kuna ule uaminifu unatoka kati ya wateja na wale wauzaji inakuwa ni tofauti. Kwa mfano nina simu imeharibikiwa betri, nikija kwako siwezi nikaipata. Lakini kwa wale madalali naipata na inaonekana ni mpya na nakwambia nailangua kwenu. Sasa inakuwaje katika kulangua kwenu waga kuna labda wakati mwingine mnalangua betri peke yake kivyake, simu kivyake, mpaka wale majamaa wanakuja kulangua kwenu. Mpaka wakati mwingine inaonekana wao ni waongo, matapeli.
Hamna betri, kila kitu tunalangua pamoja. Kama simu ni kulangua, tunalangua sehemu moja. Betri, simu inakuja na betri yake.
Sawa.
Kwa mfano akija mteja anaweza kaja hapa akatafuta bidhaa hapa kaikosa.
Sawa.
Sasa wale madalali wale wa barabarani, kuna namna nyingine wao wanajiongeza, anaweza katafuta zile bidhaa unakuta ziko adimu adimu sana, wao unaweza ukaipata, au unakuta ni used,
Na vitu used wanakuwa navyo sana.
wanakuwa nazo ndio hivyo yeah.
Kweli sana. Kwa hiyo waga tunapata taharuki sana ama shamla shamla fulani hivi kutokana kwa watu ambao wanauzaga vitu na mnakani ni majirani kwenu. Sasa sijui labda waga mnaongea nao, mkiongea nao labda waga mara nyingi mnazungumza nini na hawa ambao ni madalali haswa? Na wakija kwenu labda kulangua kitu waga mnachukulia kivipi wao?
Tunajua haya ni maisha. Wakija kulangua hapa kwetu tunaangalia namna ya kuwapunguzia ili na wao wapate angalau kidogo.
Kwa faidi.
Kwa mfano kama betri ya simu, sisi hapa kuna betri unaweza unauzisha kwa 15,000 shillings. Unaweza kumpunguzia hata kwa 8,000 au kwa 12,000 ili na yeye aende kupata hata 16, 17 hivi apate hata angalau. Ndio hivyo kwao tuko
Oh.
Asante sana.
Tunasaidiana kimaisha.
Kweli. Hiki kipindi chetu kinaitwa Maisha na Maendeleo. Ni kwamba labda ukifanya interview na sisi kule unaonekana na watu labda wanaweza kujua bidhaa ambazo unaziuza wewe, na pia wakaja kuulizia kuhusiana na hii TV na hii video wameiona. Lakini sasa mtu ambaye anahitaji kuja kufika kwako labda kununua kitu, tunaona shop ni nyingi lakini hazinaga majina. Unaweza kumwambia vipi labda ili afike kwako, kwa sababu hakuna jina hapa na anataka kununua bidhaa kwako, atauliza vipi kwa mfano?
Ili afike hapa dukani kwetu kuna
Mimi naona muhimu mngeweka hata majina.
Kuna majina hapa tuweki hapa, kuna majina hapa najulikana.
Kwamba ni shop fulani, shop fulani.
Ukifika hii center hapa hii roundabout, unaweza ukauliza kwa Mandevu, Kasongo, Mkali.
Ndio.
Yani Mkali anajulikana sana.
Kwa hiyo mtu akiulizia jina basi na mtoto anakuelekeza.
Huko kwa kabila zote, Mkali wa makava hivi simu nini, au kwa Kasongo. Hiyo Kasongo linajulikana sana kwa kabila ya Wakongo, wanamfahamu sana hapa.
Kwa hiyo mtu akiulizia tu basi moja kwa moja unamleta kwenye shop.
Kwa moja kwa moja. Hata ukifika huko sehemu nyingine kama huko Diwani, ukielekezwa kwa Kasongo wanakuleta moja kwa moja hapa, au kwa Mandevu. Kuna mzee mwingine anaitwa Mpongo, unafika hapa kabisa moja kwa moja.
Sawa. Kwa ndugu watazamaji unaambia nini labda kuhusiana na bidhaa zako, kama ni original, kama ni nini, labda una neno la kuambia?
Wateja wetu au environment ambayo inatuzunguka, jamii, tunawaambia sisi bidhaa zetu ni bidhaa za kuaminika. Mteja akinunua ikimharibikia kabla ya warranty ambayo amepewa, anarudisha, tunajenga, tunamchenjia.
Umempatia, anarudisha.
Tena bei hapa ni vunja bei.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza kujitambulisha tena kwa mara nyingine?
Hapa kwa jina anajulikana kwa jina la Mandevu.
Asante sana. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Bienve TV. Kama kawaida kipindi kilikuwa ni Maisha na Maendeleo kikiendeshwa nami Shakazulu Mina Mbuyaga kwa niaba ya Gustavo Meki Mtaribani. Asanteni sana, tutazidi. Goodbye. Bila kusahau nyuma kamera yupo Mr. Niga. Bye bye.